Ni mwana michezo, mimi napenda sana michezo. Ni kwamba ukizingatia mechi yetu ile haijaonyeshwa, ina maana kwamba mchana tulikuwa bored. Kwa hiyo lazima nije uwanjani nije kwa kushuhudia. TP Mazembe ni timu kubwa. Kwa hiyo nimekuja kuangalia michezo, nimefurahi. Yeah.
Timu ya Simba imepoteza mchezo wake siku ya leo katika siku ya kilele chao, yani Simba Day. Halikadhalika Yanga pia mlipoteza Yanga Day. Hizi connection mbili kwa kuona unazionaje?
Kwa upande wangu mimi nadhani nikasema kwamba Simba kupoteza game ya leo ni uzembe wao, kwa sababu Simba amepata muda mwingi sana. Kama unakumbuka Kagame hajacheza, wadai kwamba wanataka kuunda timu. Ina maana kwamba washirikiane ya kutosha ili wafanye kitu kizuri. Ina maana kwamba kama wamefungwa leo, ina maana kwamba ni uzembe wao. Ila kwa upande wetu sisi Yanga, naweza nikajitetea kwamba kocha hajapata muda mwingi sana wa kuandaa timu. Ina maana kwamba mimi naamini kwamba timu yetu ni nzuri, japokuwa tumetolewa katika mashindano ya kimataifa, ila tutajitahidi katika kombe la hapa tutachukua ubingwa. Yeah.
Kikosi cha Simba umekionaje?
Kikosi ni cha kawaida, ila ni kizuri, wamejitahidi, wamesajili vizuri na mpira tumeona wote ni mashahidi wa mpira ule. Yeah.
Labda mchezo wa leo unaashiria nini tarehe 25 ambapo wewe Yanga unakutana na Simba?
Kwa tarehe 25 nadhani wote ni mashahidi. Simba amechukua ubingwa huu msimu wa 4. Ila katika kuchukua ubingwa Simba hajawahi kutufunga katika ligi. Raundi ya kwanza tunawafunga, raundi ya pili tunasare. Raundi ya pili tunashinda, raundi ya kwanza tunasare. Ina maana kwamba mimi natumaini kwamba tarehe 25 ushindi upo Young Africans.
Nimeongea na mashabiki wa Simba wananiambia hambebeki nyinyi, mara ya pili mnabebwa hii, hambebeki, mnapoteza tu michezo ya kimataifa. Hii unajibu gani kwao?
Kuhusu hilo anahisi kwamba ni kauli ya mashabiki, kwa sababu huu ni mpira, mwisho wa siku mpira wa matokeo matatu: kufunga, kufungwa na draw. Ina maana kwamba tumefungwa, basi inabidi tutoke tujipange msimu unaofuata. Ndio hivyo.
Kwa kikosi ambacho mnacho hivi sasa mnafikiri mtafika kwenye nchi ya ahadi?
Kikosi changu ni kizuri sana na kuahidi misimu miwili, sio misimu miwili, na kuahidi miezi miwili. Yaani ligi ikianza baada ya miezi miwili mwenyewe utaniambia. Yaani kwamba tuna kikosi kizuri sana, tumesajili vizuri sana, ina maana kwamba tukipata muda tu wa kukaa sehemu moja, tuna timu nzuri sana.
Wewe umezisikia tetesi za kocha wenu kupewa mechi kadhaa kama sisi tulivyozisikia hizo tetesi?
Hizo tetesi nimezisikia ila sio rasmi, kwa sababu mimi nafuatilia uongozi wa Yanga na nafuatilia taarifa za Yanga, maana kwamba sio rasmi, ni tetesi tu kwamba za watu mashabiki wa hapa na pale, yani za chini chini, lakini sio rasmi kwa Yanga.
Tetesi zina pande mbili. Ikitokea tetesi hiyo ni kweli kwamba kocha wenu anapewa mechi kadhaa na aondoke, uamuzi sahihi huu?
Kiukweli itakuwa kwa upande wangu itakuwa sio uamuzi sahihi, ila sijajua kutokana na uongozi wenyewe, kwa sababu uongozi wana jicho la tatu, wanaangalia mbali zaidi. Kwa hiyo sijajua kwamba kwa upande wangu mimi, ila sidhani kama itakuwa ni maamuzi sahihi, kwa sababu kocha ni mzuri, ila kwamba ni kikubwa kwamba hatujapata yani kwamba muda mwingi yani kujiandaa kuhusu timu yetu. Ila nashukuru kwamba tukipata muda wa kujiandaa tutafanya vizuri sana. Tuna timu nzuri sana, tumejitahidi, tumesajili vizuri sana.
Unadhani una kipi cha kuambia wana Simba?
Wana Simba cha kuambia ni kwamba wapunguze maneno. Yaani mpira hapo uwanjani, ina maana kwamba wameongea sana, wenyewe ni mashahidi, wametamba sana kwamba watafunga, watashinda, lakini mwisho wa siku ndio hivyo, dakika 90 zimewaangusha. Wajitahidi sababu wenzetu bado wana mechi raundi ya pili ya mechi ya yani nini Champions League. Kwa wajitahidi kama hatua inayofuata akiingia makundi, kwa sababu wanawakilisha nchi, tunafurahi, haina shida.